Akizungumza katika ziara ya kukagua ujenzi wa miradi mbalimbali inayojengwa katika mkoa wa Kusini Unguja, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ameeleza kuridhishwa na maendeleo ya mradi wa ujenzi wa barabara na daraja la Uzi Ng'ambwa linalojengwa na kampuni ya China Civil Engineering Construct Corporation. Amesema hatua ya ujenzi iliyofikiwa inaridhisha, jambo linalotoa faraja kwa wananchi wa Uzi Ng'ambwa ya kuondokana na changamoto zilizokuwa zikiwakabili ikiwemo ya usafiri. Amefahamisha kuwa ameshuhudia changamoto iliyopo ya wananchi kutovunja nyumba zao kupisha ujenzi huo kutokana na kulipwa fidia, jambo linalochelewesha kumalizika kwa ujenzi wa barabara na daraja kwa wakati, hasa kwa upande wa kijiji cha Uzi, sambamba na kuagiza uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kukaa na wahusika wote kuangalia namna watakavyoweza kuitatua kwa haraka changamoto hiyo.
Tuna changamoto ya majumba kwa maana ya eneo la kijijini, na mimi nimejionea mwenyewe alama zipo, lakini bado utekelezaji haujafanyika. Lakini nashukuru kwa maelezo mazuri, na mimi nimefurahi Mheshimiwa Waziri kwamba tayari hatua zimeanza kuchukuliwa namna gani tutaweza kukubaliana na wanakijiji ama utaratibu mwingine utakaotumika. Sasa mimi agizo langu la hapa ni kwamba tufanye haraka, tuwe na maamuzi baada ya kuona kwamba njia ipi itakuwa ni sahihi, nadhani mlete serikalini ili serikali iamue kazi hii iendelee na mradi huu uweze kuendelea na hatimaye uweze kukamilika. Na kwa eneo hili ambalo halihitaji fidia kwa sasa, basi nadhani ile spidi iongezeke kidogo ili tuweze kufanikiwa. Lakini kwa kule ambako kunahitaji consultation ya aidha kulipa fidia ama kutafuta alternative nyingine, nadhani hili wizara wanalifanyia kazi kwa kushirikiana na mkandarasi na hatimaye litakamilika. Niwashukuru sana wananchi wa Uzi Ng'ambwa kwa uvumilivu wao, lakini tuahidi tu kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi kwamba barabara hii itakamilika na hatimaye faida ya wananchi hawa wa Uzi Ng'ambwa na faida ya Wazanzibari wote kwenye barabara hii na barabara nyingine zitaendelea kukamilika. Naamini barabara hii ikikamilika italeta faida sana. Huko kuna fursa nyingi za wananchi wa Uzi Ng'ambwa, lakini na wananchi wengine ambao wanaweza kuwekeza huko. Lakini naamini watalii wetu watapata nafasi pia ya kwenda kujionea mambo mbalimbali ambayo yako kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha mradi huu unakamilika, nami nitapata nafasi tena kwa mara nyingine tena kuja kutembelea ili kuona hatua zinavyoendelea.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema changamoto ya ulipaji wa fidia kwa wananchi unaopitiwa na ujenzi wa barabara na daraja la Uzi Ng'ambwa imesababisha kukwamisha kwa ujenzi wa barabara hiyo hasa eneo la kijijini.
Ni ya mita karibu 9 na upana ndo kama huo ambao tayari umeshauona, lakini kule kijijini kwa sababu nyumba zilivyojengwa hazikujengwa vile kwa mpangilio, tumekumbana na changamoto ya kulipa fidia. Sasa hilo ndo lilochelewesha kumalizika zile kilomita 6.5 za zilizoko kule juu. Sasa tuna fikra ya kwamba tuangalie mahesabu kama tutaweza kuichepusha barabara hii ili upana huu huu wa mita 9 tuweze kuupata eneo jingine, na pale kijijini tupitishe barabara ya mita kama 4 kwa ajili ya access tu. Hilo moja, lakini la pili tutalazimika, tusipofanya hivyo tutalazimika kulipa compensation nyumba za watu. Zipo nyumba karibu 90 na kuna baadhi ya vipando vingine vitahitaji kulipwa fidia.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi Dr. Habiba Hassan Omar amesema ujenzi wa mradi wa barabara na daraja la Uzi Ng'ambwa wenye urefu wa kilomita 8.7 umegharimu shilingi bilioni 37 ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu.
Gharama za ujenzi huu ni dola 13 milioni 998 na ushei kidogo, lakini kwa pesa za Kitanzania karibu bilioni 37.7.
Karibu Mheshimiwa, tuko katika hatua mbalimbali za ujenzi kama unavyoona, na tunatarajia kukamilisha ujenzi huu mwezi wa Disemba ili barabara hii iweze kuwanufaisha wananchi wa kijiji hichi pamoja na kufungua fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutokezea kwa uwepo wa barabara hii.
Ujenzi wa skuli ya sekondari Tunguu umegharimu shilingi bilioni 1.5 zilizotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ambapo inatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka huu. Miradi mingine iliyotembelewa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ni ujenzi wa nyumba za wafanyakazi katika hospitali ya wilaya ya Kitogani, ujenzi wa barabara ya Kitogani Paje, ujenzi wa skuli ya maandalizi Kitogani na ujenzi wa dakhalia ya skuli ya sekondari Paje Mtule. Aidha, Mheshimiwa Hemed ametembelea ujenzi wa barabara Kajengwa Uwandani Kibwegele, ujenzi wa barabara Kigaeni Blue Moon, ujenzi wa skuli ya maandalizi Kizimkazi na mradi wa ujenzi wa uzio wa skuli ya sekondari Hasnu Makame. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.